Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na matukio ya ukatili kwenye jamii kuhusishwa na kudorola kwa malezi, wazazi nchini wameombwa kuwa karibu na watoto wao ili waweze kupata nafasi ya kuwaeleza changamoto wanazokutana nazo. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wazazi wamesema mtoto anatakiwa aanze kuimarishwa kuanzia umri wa chini tangu akiwa mtoto wakati wa kuzaliwa kwake na hadi anapokuwa mkubwa atakuwa na maadili mema. Wanasema kuanzia ngazi ya chini kutampa nafasi mtoto kushindwa kusikiliza sauti mbaya kutoka nje.
Sasa hivi malezi ni magumu, na ni kweli changamoto ni nyingi, kwa sababu watoto sasa hivi wanakutana na sauti nyingi sana. TV inasema nini, redio zinasema nini, marafiki wabaya wanasema nini, jamii inasema nini. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Sasa hivi cha kwanza tunatakiwa kulea watoto wetu kwa kudhamiria. Zamani mzazi unaweza ukamwacha mtoto wako akawa mitaani huko, ukajua jirani atanisaidia kulea, shangazi atanisaidia kulea, bibi atanisaidia kulea. Sasa hivi mtoto wako ukimwacha kwenye mikono na watu baki wanamuharibu.
Kushikamana kwa maana ya wazazi, lakini na Mungu, lakini na watoto. Tuambie, tuzungumze nao ukweli katika staa, lakini katika upole na uadilifu mkubwa, ili tuwasaidie wasogee mahali na wavuke katikati ya hizi changamoto ambazo dunia ya sasa inazo.
Fikia mahali wazazi hawalei tena, bali wanatunza, na hiyo ndio imeleta confusion. Watoto wengi wameachiwa ma house girl, wameachiwa mashangazi, na ikifika wakati wa likizo watoto wanapelekwa kwa bibi, kwa baba mkubwa. Mzazi anaogopa kukaa chini na kulea mtoto. Kwa sababu gani? Mzazi yuko busy. La pili, mzazi anaona hana majibu kwa watoto. Watoto sasa hivi wamekuwa na maswali magumu sana. Mzazi anafikiria nitamjibu nini? So better nimpeleke kwa house girl, nimpeleke kwa shangazi, nimpeleke kwa mjomba.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wananchi wanaotumia usafiri wa umma maarufu kama daladala katika mkoa wa Mwanza wamelalamika baadhi ya madereva wanaoingia kujaza mafuta katika vituo vya kujaza mafuta huku wakiwa wamepakia abiria ndani ya magari hayo, suala ambalo wameeleza ni hatari inapoweza kutokea ajali ya moto. Wakizungumza na EATV, wameomba madereva hao kufuata sheria, huku mkuu wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mwanza akitoa onyo kali kwa wanaofanya hivyo kuacha mara moja.
Kwa hiyo omba serikali iweze kutusaidia kipindi wanapokuwa wakienda kupata mafuta waweze tuwe tunashuka abiria, kwa sababu inakuwa hiyo ni eneo hatarishi la kuweza ukatokea hata mlipuko linaweza likagharimu uhai wa maisha ya mwanadamu.
Angalia utaratibu kwamba mtu ameenda sheli sio mpaka aende amejaza abiria, kwa sababu yale mafuta huwa ni hatari. Kuna wengine wanavuta, yani watu hatulingane akili, kila mmoja na akili zake, ujue kila mmoja na akili zake. Kwa hiyo mtu anapita anavuta sigara tofauti na yeye, kwa ajali inaweza ikatokea tu ghafla, hujui ajali huwa haina taarifa.
Mlango unakuwa ni mdogo, kwa hiyo abiria hawawezi wakatoka kwa wakati. Baada ya hapo inakuwa ni ajali. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba madereva wawe makini.
Kwa madereva, sisi makondakta na madereva wetu, sio tunatakiwa kuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu hiyo ni janga au ni hatari kubwa, kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia kwamba gari sehemu fulani imepata hitilafu ikiwa sheli imelipuka, sio?
Kwa hivyo ninashauri na ninatoa rai kwa watumiaji wote wa magari, kwa maana ya wasafirishaji, wanapofika kwenye vituo hivi wakiwa na haja ya kuongeza mafuta, basi wawashushe abiria wao na kisha waongeze mafuta, alafu wakitoka kwenye vituo wawapakie abiria wao na waweze kuendelea. Ni marufuku kuongeza mafuta ukiwa na abiria kwenye ice, kwenye hizo daladala, kwenye mabasi, ni hatari.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa njia panda ya Kinzudi kata ya Goba wameishukuru serikali kwa kuwajengea barabara kwa kiwango cha lami, kwani zamani vifaa vilikuwa vikiharibika kutokana na mabonde yaliyokuwepo kwenye barabara hiyo inayounganisha kata ya Goba pamoja na Wazo. Kurasa imefika katika mtaa huo ambapo baadhi ya watumiaji wanasema zamani vyombo vyao vya moto vilikuwa vikiharibika kutokana na ubovu wa barabara hiyo, lakini kwa sasa wanafanya kazi bila kuhofia kuharibika kwa vyombo vyao, huku wakisema barabara hiyo imepunguza gharama ya mafuta waliokuwa wakiitumia hapo awali.
Hapa kwanza ishatupunguzia gharama za service kwenye vyombo vyetu. Maana kwenye masuala ya service tulikuwa tunaumia sana, mashimo kibao. Sasa hivi kidogo afadhali. Kwa hongera sana kwa kiwango kidogo alichokifanya, lakini kwetu sisi ni kikubwa.
Sababu kwa mambo kibao wametupunguzia. Kwa hiyo tunawapa hongera zao na asante kubwa sana kwao.
Kulikuwa na vumbi nyingi sana. Isitoshe tukiwa tumekaa hapa, vumbi inakuwa ya kutosha, hata tupati ile comfortable ya kukaa yani. Unaona? Lakini hata ukiangalia barabara unavyoiona hivi yani imetuletea faida kubwa sana. Sisi tunamshukuru Mama Samia kwa kutusaidia kutengenezea barabara ya njia panda Kinzudi. Tunamshukuru sana.
Barabara wametupunguzia, hasa hatutumii sana mafuta mengi. Kwa sisi hapa bodaboda sasa hivi tunateleza tu, yeah, tunafikisha abiria wanakoenda vizuri tu. Kwa tunawapongeza kwa hilo hapo, kwa sababu wameturahisishia sana hapo.
Tumekufungulia kurasa kwa hayo machache yaliyokuwepo mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.